Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona siku hii ya leo ni hii issue ya Kajala. Bwana Kajala bwana amesononesha watu, amewatia watu simanzi, hususan mashabiki au watu ambao wanamkubali sana huko mitandaoni kutokana na kitendo ambacho tumekiona Kajala amekifanya usiku wa jana, jambo ambalo limefanya watu wengi sana kiukweli wasikitike, wajisikie huzuni, kwa sababu sio kitu cha kawaida, hususan kwa mtu ambaye ana umaarufu mkubwa kama the way ambavyo Kajala alivyo, ukiangalia na past life yake jinsi ilivyokuwaga huko zamani. Bwana Kajala bwana, siku ya jana inasemekana kwamba ilikuwa ni birthday yake, na siku hiyo ya birthday ya Kajala bwana alikuwa anasherehekea yeye, yani walikuwa watu wawili tu, na Kajala akawa mpaka ikafikia hatua kwamba alikuwa amewekewa pale keki, wakati anataka kuzima mishumaa katika keki ile, ni kwamba Kajala alikuwa anajiimbia yeye mwenyewe happy birthday, akawa anaimba kwamba happy birthday to me, happy birthday to me, then akazima ile mishumaa, kitu ambacho watu wengi sana kiukweli wamesikitika kuona kwamba bwana, imekuwaje siku ya muhimu sana ya birthday ya Kajala kama hivi kusherehekea akiwa yuko mwenyewe. Na tunaelewa kwamba hawa ni wanawake, wanawake bwana, kwenye birthday zao wanakuwaga na shamra shamra nyingi, wanakuwa yani inakuwaga ni event kabisa, umeona. Lakini kitendo cha kumuona Kajala akiwa anasherehekea birthday yake akiwa yeye peke yake, anapuliza mishumaa peke yake na kujiimbia happy birthday yeye mwenyewe ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wajisikie huzuni, watu wengi sana wajisikie kusikitika kutokana na hicho kitu ambacho kimetokea kwa Kajala. So page ni nyingi sana kiukweli zimekuja kuzungumzia hii issue. Kwa mfano kuna page zimepost wamesema kwamba Kajala amewasikitisha, wanatamani Kajala arudi kwa HARMONIZE awe mke wa pili. Kuna watu wengine wamesema kwamba Kajala haya sio maisha yake, imekuwaje amekosa company. Mambo yamekuwa ni mengi mengi sana. Na kuna video nyingi, kuna sehemu nyingine wamepost wakiwa wameambatanisha video ya Kajala akiwa anaimba happy birthday to me yeye peke yake, alafu wakaambatanisha na birthday iliyopita ambayo alikuwa yuko na HARMONIZE. Umeona? Katika birthday iliyopita HARMONIZE alikuwepo pale na watu wengine kibao. HARMONIZE alimuimbia wimbo wake ule wa birthday. Umeona, ilikuwa ni very special moment, tofauti na the way ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi. So hapa kuna page hapa wamekuja wamepost hivyo. Hii ni moment ambayo ya birthday ya Kajala mwaka uliopita, the way ilivyokuwa, watu walikuwa ni wengi, lakini pia vile vile HARMONIZE naye pia alikuwepo. Yeah, so hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa kwa mwaka huu siku ya jana Kajala alikuwa anaimba happy birthday peke yake, kwa sababu the last time alikuwa anaimbiwa na wakina HARMONIZE na watu wengine kibao mpaka Kajala machozi yakamtoka. Lakini kwa mwaka huu bwana, mambo yamekuwa tofauti, amekuwa akiimba peke yake. Nataka hapo msikilize yeye mwenyewe Kajala alivyokuwa anajiimbia happy birthday kiupweke kabisa.
To me, happy birthday to me. Thanks, Dada Pao. Happy birthday to me. It's good to be back. And surprise kama hii. To me, happy birthday to me. Thanks, Dada Pao. Happy birthday to me. It's good to be back. And surprise kama hii.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Huyu ni Kajala amejiimbia hapo happy birthday to me, alafu akasema kwamba thanks dada Pau, happy birthday to me, which means kwamba alikuwa yuko yeye na binti yake wa pekee Paula. Kwa hiyo Paula ndo ametengeneza hii, amemwandalia mama yake surprise, hivyo alikuwa wako wenyewe wakazima. Ni kitu kizuri, wala hakuna ubaya, ni very cute moment, lakini wabongo wameona kama vile ni kitu ambacho kinasononesha. Wabongo hawana dogo bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna page hapa zimekuja zimepost hizo video afu akaandika kwamba kwa mfano kuna page hapa imesema kwamba bwana, maisha yako kasi sana. Ukitaka kuamini hebu swipe uone. Hiyo ni page moja wapo. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba umegundua nini hapo?
Nasoma comment zenu. Umeona? Peji nyingine tena imekuja hapa imeandika kwamba Bibi Amara anawaza mengi sana hapo alipo. Umeona bwana? Yaani Bibi Amara, kwa sababu unajua kwamba Kajala ni bibi sasa hivi na mjukuu wake ambaye ni mtoto ambaye amezaliwa na Paula pamoja na Marioo anaitwa Amara, ndio maana anamuita Bibi Amara. Okay? Huyu hapa Zuu amekuja amepost hapa ameandika kwamba bwana hawa siwasameheane tu basi, wawe hata marafiki jamani. Da, bwana sijui hata nitawapatanisha vipi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna watu mpaka wanatamani Kajala apatane tena na HARMONIZE, yani at least hata wawe marafiki. Page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana oh maskini. Kuna mtu ameandika hivyo afu akaweka hizo video, kisha hapa chini katika caption akaandika kwamba kajua kuniliza da jamani, awe tu mke wa pili wa HARMONIZE, yuko mpweke sasa hivi kiasi cha kula keki yeye mwenyewe da, ila bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni reaction za baadhi ya watu huko mitandaoni kuhusiana na baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia kuna comment, kuna maoni au vipi bwana, kuna maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Sophie Hassan 54 amekuja amecomment kwamba ila Bibi Kajala kazuri na ni mzuri kupita yule mwenye sura ya baba. Kwa mdogo anasema kwamba bwana hawa bwana wameishiwa content siku hizi wakina Kajala. Kwa mtu anasema kwamba bwana tuwatagi basi ili waje waone jinsi tunavyowasikitikia. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyo bibi na yeye pia haya mambo amwe awaachie wanae, kilomita hazimruhusu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana da huna jipya bwana, huyu bibi atulie. Kwa mtu anasema kwamba njoo mami bwana huku uone. Kwa mtu anasema bwana Kajala ni mzuri lakini hata kama yuko mwenyewe. Kwa mtu anasema bwana fantastic, namna waelewane. Kwa mtu anasema kwamba bwana haya bwana, kwa mtu anasema kwamba mpaka nasikia uvi, mpaka najisikia unyonge kuangalia hizi video. Umeona? Kwa kuna watu mpaka wanajisikia unyonge kumuona Kajala akiwa yuko mpweke peke yake. Umeona? Kuna mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana hongera sana kwa Kajala mama, miaka 60 sio mchezo. Kuna watu wanasema kwamba Kajala amefikisha miaka 60. Hiyo ni nadhani ni utani. Miaka 60 bado hajafika. Huyu anaonekana bado ni binti. Japokuwa of course wanasema kwamba umri umeenda na nini, mazoezi yanamsaidia sana, anaonekana kijana kila siku, lakini miaka 60 bado hajafika. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.